Wito umetolewa kwa maafisa wa polisi na machifu kutoka eneo bunge la Kajiado Kaskazini kuwa makini katika kusikiliza na kutatua kesi zinazohusiana na dhulma za kijinsia, sio tu kwa wanawake ila kwa wanaume pia na watu walio na ulemavu. Ni wito ambao umetolewa wakati wa kampeni ya siku 16 za wanaharakati dhidi ya dhulma za kijinsia inaendelea, ambapo mashirika mbalimbali yamekongamana mjini Ngong, huku wanaume na walemavu wakielezea changamoto wanazopitia ila kesi zao hutupiliwa mbali.
Issues zile zinahusu wamama ama wanawake kwa society, I don't take them lightly. Nachukua very serious. Hata zingine sio za polisi, mimi na take personal initiative ku make sure kwamba kuna solution. Si ni kweli? So sisi tuko open all round na solutions zile zitapatikana kwa this sort of an initiative, we are ready to implement. Bora ziko actionable na ziko within the law.
Wamama ambao wako na ulemavu na pia wasichana ambao wako na ulemavu, kwa wakati mwingi wamama hawa huwa wanafinyiliwa, huwa wanabakwa wengine cha nguvu na hawana hata mtu wa kuwatetea, na pia hata wasichana hawana mtu wa kuwalinda, wengine hawajiongei. Lakini kwa wakati mwingine unapata pengine msichana amebakwa sababu hajiongei, hajui hata polisi hatujui tutaweza kuanzia wapi na tutamalizia wapi.
Gender based violence haina jinsia yeyote. Gender ni kwa sababu ni jinsia, jinsia inaweza kuwa ya kiume ama ya kike. Na niseme leo pia wanaume wanapitia gender based violence. Kwa hivyo tunapigana dhidi ya hizo vita saa hii kwa wanaume, kwa wanawake, kwa watoto na pia wale ambao ni walemavu.
Kupitia mafunzo kadha wa kadha, ambapo unaweza ona wewe ukiona kama ni ofisa wa jinsia ya kike unaweza ona haizi deal na mambo ya jinsia ya kiume, lakini training of the police officers on the issues of gender are across board.
Na mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekueleza hapo awali ni kwamba mjadala hii leo ni kuhusiana na dhulma za kijinsia, na kama hiyo taarifa kutoka Kajiado inavyoashiria ni kwamba